Kwa siku ya pili mfululizo, mbari ya mzee Francis Sunkuli imekuwa ikifanya mkutano hapa nyumbani kwake, kijiji cha Poroko, viungani mwa Kilgoris, ikiwa ni juhudi za kujaribu kutatua mzozo wa ushindani wa kisiasa kati ya wanawe wawili. Vuta ni kuvuta ya kisiasa ni kati ya kaka hawa wawili, aliyekuwa waziri mwenye ushawishi mkubwa kwa serikali ya KANU na ambaye sasa ni balozi wa Kenya nchini Uchina Julius Sunkuli na kakake mdogo Andrew Sunkuli.
In fact, do these people look like they are wrangling?
Actually, the two names that have been associated with wrangle are the two names that are very close to each other right now.
So
We are very close as brothers. We are more than brothers. We are actually friends as well. So there are no wrangles.
Ushindani wa kisiasa ambao umezua kizaazaa kwa familia ya mzee Sunkuli.
There cannot be two people for one position. Yes. And there cannot be two people for one level of government.
And this is just a question of consultation and deliberation. And ultimately, we believe that this family will put forward a candidate for one of the seats available in the county. As to what seat that is and as to who that person will be, in due course it will become known, but it will be out of a due process, a due family process.
Kutokana na taharuki hiyo, hamna aliyeruhusiwa kuingia katika boma hilo ila wazee walioalikwa kuja kuokoa jahazi. Walinzi wakiwa macho pembe zote. Kwa zaidi ya saa 30 kikao kikafanyika nyumbani kwa mzee Sunkuli bila mafanikio. Ni siku ya pili mtawalia ambako familia ya mzee Francis Sunkuli inafanya kila jitihada kuweza kutafuta muafaka baina ya kaka wawili ambao kidogo tofauti za kisiasa zinataka kuzua uhasama. Majira ya alasiri ikabidi mkutano huu kuhamishwa hadi nyumbani kwake Andrew. Ni dhahiri kwamba familia na wazee waalikwa walikuwa wanatamaushwa na vuta ni kuvute hiyo. Macho yote yakiwa kwa ndugu hawa walioketi sako kwa bako, kila mmoja akimtaka mwenzake kumpisha. Kwa baba yao likisalia jicho tu kikao kilipokuwa kinaendelea.
Ashe taa chairman. Kayieu taake najo entasupa pookin aigil.
Mzee baada ya mzee akijaribu bahati yake kukwamua mambo. Lakini jua lilipokuwa linakaribia kutua, uamuzi ukafanywa ambao bila shaka yaonekana haukumridhisha Julius Sunkuli, kwani wengine wakifunga macho kwa maombi, yeye alionekana kusumbuka. Iliafikiwa kuwa ni Andrew Sunkuli atakayepewa fursa ya kuwania kiti cha seneta kaunti ya Narok kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Nilikuwa nasikia hakuna usingizi, lakini niliomba Mungu nikajua, nikawa na imani ya kwamba yatapata. Watasikizana. Alikuwa anashtuka watafanya nini, watakubaliana. Lakini leo walikuja kukubaliana, walienda kwa gari moja wakasikizana wenyewe, mwingine anaambiwa akishika.
Kwa upande wake, Julius Sunkuli hakutaka kuzungumzia uamuzi huo, duru zikiarifu kwamba hakufurahishwa na matukio hayo. Kwa sasa Andrew Sunkuli atajiandaa kunyanyuana na wapinzani wengine watakaojitokeza kuwania kiti hicho. Duncan Khaemba, Citizen Nipashe, Kilgoris.